Kwa lugha ya watu wake. Watu wako watumia lugha gani? Hanenda kazungumze nao ili wakufahamu. Kwa hiyo kuna mambo shati tuiangalie both side. Unapotwambia bwana khutba lazima Kiarabu, yategemea na wale watu, yategemea na lengo la khutba. Je, lengo la khutba twambieni tu kama Qur'ani, afahamuyo haya chembecho muhindi apataye janjaye akosaye jingaye, shauri yake. Kama lengo la khutba ni hilo, basi tutanyamaza. Lakini ikiwa lengo la khutba ni watu waelewe kinachoelezwa katika ile khutba, wakitoka watoke na wao hali ya kujua kwamba tumeelezewa nini, tumeambiwa nini, tumeamrishwa nini, tumekatazwa nini, tumetanabahishwa jambo gani. Saa ingine ni lazima tuangalie lengo na madhumuni, na sisi kwa kuzoea ada hutukosesha kufika katika madhumuni ya ile ada. Mathalan, Qur'ani, kuna watu wasoma Qur'ani kwa aina mbili. Kuna watu wasoma Qur'ani litaabudi na kuna watu wasoma Qur'ani litadabburi. Hadha yaqra'u al-Qur'ana litaabudi wa hadha yaqra'u al-Qur'ana litadabburi. Afala yatadabbaruna al-Qur'an? Qur'ani yataka kuzingatiwa, haitaki kufasiriwa. Mazingatio katika ile tafsiri ni nini? Haimaanishi tusifasiri Qur'ani, lakini sio lengo ya Qur'ani tufasiriwe. Lengo ya Qur'ani tupate mazingatio ya ile tafsiri unaotuambia. Na ndio kaona katika Qur'ani haikuja kilima cha tafsiri, imekuja kilima cha tadabburi. Liyadabbaru ayati, sio tafsiri. Liyadabbaru maana yake sio kufasiri, wazingatie zile aya za Mwenyezi Mungu, zaeleza nini, zaamrisha nini, zakataza nini, zina mafuhumi gani, zina malengo gani, zina madhumuni gani. Sasa na khutba ya Ijumaa yatakiwa ieleweke. Wahindi wahutubiane Kihindi, Wasomale wahutubiane Kisomale, Wabarawa wahutubiane Kibarawa, ili kila mmoja apate malengo ya ile khutba, madhumuni ya ile khutba, dhamira za zile khutba, na iwe ile khutba iyaendana na mwelekeo. Sio wewe uje kutuhutubia hapa utueleze Champions League atakaye kutukua kikombe nani au World Cup haya hayana muhimu. Tuelezee mambo yalofungamana na jamii hivi sasa, kitu gani chaendelea hivi sasa, kuna kitu gani chataka kutanabahishwa huu wakati tulioko, kuna tatizo gani lilioko, sawa ni kwenye mitandao, sawa ni kwenye barabara. Waislamu watakiwa watanabahishwe vipi? Na alfaqihu ibnu waqti, faqihi msomi ni yule anayekwenda na wakati ulivyo. Sasa watu wahitajia maelezo gani uwaelezee? Sasa hata kama ni tukio la zamani, lakini vipi utalifungamanisha na wakati tulio nao sasa hivi? Mathalan, uje ufasiri abasa watawalla, Mtume alikunja uso, watawalla na akazunguka, anjaahu al-a'ma, alipojua na kipofu. Kwa nini Mwenyezi Mungu asitutajie anjaahu ibnu Ummi Maktum, akataja tu anjaahu al-a'ma? Kwa sababu lengo si mtu, lengo ni fikra. Umeletewa mwanafunzi, wamuona humpendi, ukawa wewe si sana kumshughulikia, waingia katika abasa watawalla. Laisa almaqsudu al-a'ma biismihi bal al-a'ma bifikratihi annahu a'ma. Mwenyezi Mungu atuwekea kwamba lengo si yule mtu kama yeye alikuwa kipofu. Mwenyezi Mungu alikuwa mjua jina lake, angelitaja jina ingekuwa alokusudiwa yeye, lakini imekusudiwa ile fikra. Wakati anapokujia wewe mtu maskini maskini, hatambulikani, vipi utaweza kumpa attention?
Watu wana mambo, watu hao, watu watakuzungumza na mataikuni, watu watakuzungumza na mamilionia, watu watakuzungumza na watu wenye senti, watu basi anjaahu lama. Kisha Mwenyezi Mungu anasema ma yudrika la'allahu, huyu wewe unaye katika fikra yako hawashi hazimi, ndo aweza kuwa yeye akawa na dori kubwa katika hilo tukio. Wewe fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwenye vita akimwacha khalifa, yani anayesimamia pale Madina, huyu ambaye ni kipofu. Yule kipofu aambiwa wewe simamia mambo ya wanaoona. Angalia wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona huyu pengine, lakini baadaye alipoalamishwa akaelewa kwamba la, nsiangalie huyu mtu ana sura gani, ana shikli gani, personality yake ni vipi, jamii yamtambua vipi. We mwangalie ana fikra gani, aweza kutoa mawazo aina gani, aweza kutoa ushauri aina gani. Sasa sisi tutakavyo ni kueleza kitu ambacho kwamba hata kama ni cha zamani, lakini vipi utakiungamanisha na wakati wa sasa. Angalia Qur'ani imetuelezea idha jaa nasrullahi wal fathu. Mwenyezi Mungu atuelezea jambo la Mungu, jambo la ushindi halitakiwi kupigiwa ngoma na kutembea barabarani. Mungu anaeleza hapa, Mtume ashafutahi Maka, ehe, afanye nini? Zunguka na simba ropa. Fasabbih bihamdi rabbik, kila ukishinda katika jambo zidi kuwa karibu na Mola wako. Umeona sasa, leo mtu akishinda, kesho tutaona watu fulani wametoka mtihani na magoma yao, utaona ndazimu tele barabarani. Tena Waislamu, Uislamu umekuja na watufahamisha ushindi haushangiliwi kwa kutembea na kupiga makofi na watu kubeba masimbo ndiani na mabango. Ushindi ni uno, idha jaa nasrullahi wal fath wa raaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, kila mmoja manake ushindi ushapatikana. Ehe, sasa fanye nini? Fasabbih bihamdi rabbik, fasabbih, muhimidi Mola wako, wastaghfirhu, na utake msamaha. Wewe ulioshinda ambaye unataka msamaha. Sasa sisi tunataka maani kama haya. Sura imeteremka kitambo, lakini je, sisi twafaidika na nini na hii ni idha jaa nasrullahi wal fath? Kwa hiyo khatibu ni lazima achague mada ambayo ataweza kuwatanabahisha watu na hali waliokuwa nayo na environment waliokuwa nayo. Wafanyi biashara vipi tunatakiwa tufungamanishe biashara na dini yetu? Kadhalika harusi zifanywe vipi? Kadhalika elimu iangaliwe vipi? Elimu ihimizwe vipi? Walimu watakiwa wawe na tabia gani? Soma wewe Qur'ani, wawaritha Sulaimanu Dauda. Mwenyezi Mungu aelezea kuhusu Daudi, Suleiman alimrithi Daudi katika elimu. Soma kisa cha Nabii Allah Suleimani, na kila mfanyikazi akitaka kujua namna gani, yani kila anayesimamia department, idari, wajua inshallah kuna siku tutakuja kuelezea. Watu wengi huona ukiwa wewe umepewa ni idara, yani ha? Idara ni mkubwa wa idara, manager. Manager kazi yake yeye si ni usimamizi wa uendeshaji yale mambo, si dikteta. Na ukitaka we kufaulu, soma kisa cha Nabii Allah Suleiman na Hudhud, utajua mtu atakiwa vipi, atague mtu mfanyikazi vipi, na follow up atakiwa vipi, utapata kuelewa sana. Jamanini, sisi Waislamu na Qur'ani tuko nyuma sana. Ukimsikia filosofa akizungu amezungumza, sema we, hichi kichwa. Hakuna kichwa kama Qur'ani. Lakini Qur'ani tumeichukua sisi, nimekwambia ni litaabudi, tusome tu upate thawabu, sawa. Lakini Mwenyezi Mungu amesema lengo la Qur'ani kwamba tumekileta liyadabbaru ayati, tuangalie mazingatio. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla.